Mtazamaji wa Fahari ya Dodoma, tunaendelea kukujuza mambo mbalimbali hususan historia za kale. Lengo letu likiwa ni kukuonesha fahari zilizopo hapa mkoani Dodoma. Mkoa wa Dodoma una historia nyingi za kale ambazo zipo zinazofahamika na zingine zikiwa ni si maarufu sana. Leo kamera ya Fahari imegonga hodi katika himaya ya Bwibwi. Hapa ni eneo la Chief Masuma Chihoma, yeye akiwa ametunza malikali nyingi alizorithishwa toka kwa baba yake na pia babu zake. Lakini awali ya yote niliona mawe katika eneo hili, nikamuuliza mtemi huyu, haya mawe yanamaanisha nini?
Hili ni kaburi la Mbuchile Nhisi Chihoma Mpelembi. Kaburi la Mbuchile Nhisi Mpelembi. Huyu amezikwa mwaka, katika historia ya kaburi hili ni mwaka 894 ndipo alipozikwa hapa. Maana hicho kisima chao tunakoenda kilipatikana mwaka 872 wakiwa bado wanakunywa maji sehemu zingine, kaja kikapatikana kisima kile. Kwa hiyo hapa inabidi niwapeleke hapo kwenye kisima ambacho walikuwa wanatumia maji watu hawa.
Mtazamaji wa Fahari, hapa Chifu Chihoma alipata wasaa wa kutueleza kuhusu uzikaji wa watu wa kale.
Hili ni kaburi la Masuma Chilinghumba Chihoma Nhisi. Hapa ukiona tumezungusha hivi, halina marefu. Kipindi hicho nyuma watu hawakuzikwa kalala, lizikwa kakaa, kanyosha miguu, kakaa kaegamia ukuta. Hapa ndipo kwa chini, yeye ndio kichwani kwake, miguuni kule. Ndio maana unaotengeneza fupi. Hawakuzikwa kama tunavyozikana sasa hivi. Huyu alizikwa kakaa, wanafukia, hamna sanduku, ni mchanga tu wanafukia, wanakanyaga mpaka ukikuta wamezika, huwezi kukuta rundo la mchanga, wote utaisha kama ulivyokuwa.
Safari bado inaendelea. Tumeona makaburi ya kale. Kesho tutaelekea moja kwa moja katika kisima cha Bwibwi. Endelea kubaki nasi uweze kufahamu zaidi.